Bado pioneers wengi wa Pi Network hawajakamilisha akaunti zao. Kikubwa zaidi ambacho amekizungumza core team jana kwenye announcement yao ni kwamba kuongezwa kwa muda huu wa grace period hakuathiri malengo yaliyopangwa na core team kwamba mradi utazinduliwa ndani ya robo ya kwanza ya mwaka 2025. Nini tunachotakiwa? Kila mmoja atimize wajibu wake kwenye akaunti yake pamoja na timu yake. Zile bonus ambazo zingeondolewa zitarudi kwangu. Habarini za saizi ndugu zangu wa Pi Network Pioneers, waanzilishi wa mradi au project ya Pi Network na wapenzi wote wa Wave TV. Leo nilikuwa nina ujumbe mzuri sana kutoka core team, ambao ujumbe huu ulionekana kwenye dashboard zetu, kwenye akaunti zetu za Pi jana Alhamisi. Kwa hiyo leo nimepata simu nyingi na watu wengi wanaulizia mbona core team wameongezea tena muda wa grace period, kipindi hiki cha neema ambacho kilikuwa kimalizike tuingie kwenye open network. Ndugu zangu pioneers wa Pi Network, ningependa leo kuwaambia kwamba kuongezwa huu muda ambao ulikuwa ni tarehe 31 leo iwe ni mwisho, ili kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa pili wale ambao hawakufuata taratibu, hawakukamilisha akaunti zao, wamepewa KYC hawakufanya, mainnet checklist haziko sawa, ina maana kwamba wangekwenda kupoteza Pi zao. Lakini core team wakasema hapana, baada ya kuona wao kwenye database yao huko kwamba bado pioneers wengi wa Pi Network hawajakamilisha akaunti zao, na lengo ni kutupenda, wanatupenda. Sasa wameongeza muda wa grace period umeongezwa mpaka tarehe 28 mwezi wa pili, ndio itakuwa ni mwisho wa kipindi hiki cha neema. Yoyote yule ambaye akaunti yake haijakamilika anatakiwa akamilishe sasa hivi. Kikubwa zaidi ambacho amekizungumza core team jana kwenye announcement yao ni kwamba kuongezwa kwa muda huu wa grace period hakuathiri malengo yaliyopangwa na core team kwamba mradi utazinduliwa ndani ya robo ya kwanza ya mwaka 2025. Kwa hiyo mipango yote ambayo imepangwa kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa mradi wetu bado yako pale pale. Wamezungumzia kwa uwazi kabisa kwenye ile tamko. Kwa maana hiyo ufunguzi au launching ya mradi wa Pi Network uko pale pale kwenye robo ya kwanza ya mwaka 2025. Nini tunachotakiwa? Tunachotakiwa ni kwamba kila mmoja atimize wajibu wake kwenye akaunti yake pamoja na timu yake, kwa sababu mimi kwa mfano nina timu kubwa tu na watu wengi walikuwa hawajakamilisha KYC, hawajakamilisha mainnet checklist, akaunti zao haziko sawa. Nimeanza kuwakumbusha kwa kuwapigia simu mmoja mmoja, kwa kuwatumia ujumbe ili wakamilishe akaunti zao. Faida inayopatikana, kwanza wao wataingia kwenye open network, mradi ukizinduliwa wataingia na wao watafaidika, lakini vile vile kwa upande wangu na mimi nitafaidika kwa sababu zile Pi ambazo nilizipata kutoka kwenye bonus ya kutoka kwa hawa referrals wangu nazo pia sitazipoteza, kwa sababu hawa watakuwa wamerudi, basi na mimi nitapata hizo bonus. Bonus ya kwanza ni referral bonus ambayo wakati ninamsajili huu huwa ninapata Pi moja, lakini kila siku huwa ninapata bonus kutoka kwa hawa ndugu zangu ya 0.25. Hii kila siku ninaipata, lakini pia vile vile nitaweza kuipata bonus yangu ambayo ingepotea ya security cycle, mzunguko wa duara wa usalama. Wale watu wangu wote niliowaweka kwenye security cycle huwa ninapata bonus kutoka kwao. Kwa maana hiyo faida ziko pande zote mbili, faida ziko pande tatu. Pande ya kwanza, core team wataweza kujenga ecosystem, mfumo mzuri na imara wa mradi wetu wa Pi Network, lakini pia vile vile wale ambao wangeweza kupoteza Pi zao kwa kuto kukamilisha KYC na mainnet checklist na wakakosa migration, wataweza kufanikiwa na wataingia kwenye open network.
Lakini pia vile vile kwa upande wangu zile bonus ambazo zingeondolewa zitarudi kwangu. Kwa maana hiyo naomba kuzungumza, naomba mnielewe. Core team jana wamezungumza kuongezwa kwa grace period hakuja athiri kabisa kabisa malengo ya uzinduzi wa mradi huu katika robo ya kwanza ya mwaka wa 2025. Hilo ndio la msingi muelewe. Cha muhimu tukamilishe akaunti zetu. Ukikamilisha akaunti yako KYC, ukakamilisha mainnet checklist, ina maana uhamaji mkubwa unaokuja, mass migration, utakukuta na wewe utafaidika na Pi zako zitahama kwenye pochi tayari kwa ajili ya matumizi, tayari kwa ajili ya ufunguzi wa mradi wetu wa Pi Network.
Wow. Yes, kitu kimoja ambacho ningetamani labda kuwawakilisha watazamaji wa Wave TV Tanzania, na maswali kimsingi yako mengi sana. Nimeulizwa maswali mengi na pengine niwakilishe moja baada ya lingine.
Sawa.
La kwanza, mtu mmoja anasema alifungua kwa kufanya verification kwa namba ya kwake ya hapa Afrika, yeye anatoka Kenya hapa, lakini ana mpango wa kusafiri kwenda ughaibuni na anahisi anaweza kaa huko kwa muda mrefu, aidha anahamia huko ama ni kwa muda fulani. Lakini vipi namba ile ikiwa itabaki huku na haitumiki ikafungiwa akapewa mtu mwingine kwa mujibu wa taratibu za mitandao ya simu? Mara nyingi simu kama hauitumii, amini line hauitumii, huwa inagawiwa kwa mtu mwingine. Je, haitakuwa na athari kwa upande wake yeye?
Kwenye suala la phone verification, kwanza ahakikishe namba yake ameiverify kabla hajaondoka kwenda huko ughaibuni. Akisha verify ile namba imekuwa verified na mfumo unaitambua ile namba, hilo litakuwa ni swala la kwanza. Lakini swala la pili ambalo linamlinda yeye pamoja na akaunti yake, kwenye verification huwa tuna verify phone number, tuna verify Facebook, tuna verify email. Unaona, vitu vitatu vyote hivyo vinalinda akaunti yako. Kwa maana hiyo phone verification, kama atakuwa amekwenda nje ya nchi yake na ikawa kule ile namba au line haitumiki, basi Facebook pamoja na email bado vitamlindia. Tunasema ni account security kwa ajili ya verification ambazo alishazifanya awali. Kwa maana hiyo, kama anataka kubadilisha, huu utaratibu bado hatujapewa, lakini anaweza akaingia kwenye akaunti yake, akaenda kwenye customer portal, akaenda akaripoti kwamba mimi ni raia wa Kenya, nimesafiri, niko ughaibuni, namba yangu niloitumia na nimeiverify ni hii. Kwa hiyo natafuta njia nyingine za kutaka kuverify hii namba kwenye nchi ambayo nipo na ambayo nitakaa muda mrefu. Lakini kama anaona kwamba hakuna matatizo yoyote, awache tu hivyo hivyo, kwa sababu amesha verify tayari ile namba. Cha muhimu na cha msingi, anaweza akatafuta njia ile namba ikawa inaingizwa nini muda, ili angalau isiweze kufungwa. Lakini kama itafungwa hakuna njia, verification ya email na Facebook bado vitamlinda sana kwenye akaunti yake.
Naam. Umezungumzia swala la poto. Kwa watu wengi wanaweza kawa si wenyeji kwenye hili eneo. Tunadili na watu wengi, tunasikilizwa na kutazama na watu wa aina tofauti, kwa maana kwamba kuna wengine uelewa kidogo unakuwa si mzuri katika baadhi ya mambo. Mara nyingi hupenda mtu tumie Kiingereza na Kiswahili inapobidi, kwa sababu wanakusikiliza walioenda shule na wengine ambao hawakubahatika, kama ambavyo Pi Network imekusudia kumkomboa mwanadamu yeyote hata wa hali ya chini.
Sawa sawa.
Sasa tufafanulie zaidi kuhusu suala la poto. Mtu anaingiaje hapo? Ni wapi?
Hapa kwenye customer portal ni sehemu ya maulizo kwa waanzilishi wa huu mradi wa Pi Network. Ukienda kwenye akaunti yako, upande wa kushoto kwa juu pale pana menu, pana sehemu ambayo ina vistari vitatu. Ukibonyeza pale, basi mfumo wako, akaunti yako yote itafunguka, ile back office yako yote itafunguka. Baada ya hapo, utakuja chini, ndipo utaweza kuipata hiyo customer portal, au uende chini utakuta sehemu imeandikwa profile. Sehemu hizo mbili, sehemu ya kwanza ukibonyeza ile menu yako utakuja kuipata customer portal. Kama ukuipata hapo, bonyeza chini, kuna eneo limeandikwa profile.
Bonyeza hapo hilo neno la customer portal utalipata. Lakini customer portal tusiingie tu tukapeleka jumbe mbalimbali kama ikiwa huo ujumbe hauathiri akaunti yako. Andika kitu ambacho unaona kwamba kweli hiki kitaathiri akaunti yako kwa ajili ya kupata ufafanuzi. Lakini jengine kubwa pia kwenye akaunti zetu hizo, ukiingia kwenye menu ukakliki pale, utakwenda ukiingia kwenye hiyo hiyo menu utapata sehemu ambayo imeandikwa chat. Hii sehemu ya chati kuna mamodereta kule wanaona maswali yote ambayo yanaulizwa. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye chat ukauliza, utapata majibu. Mamodereta wapo wanajibu maswali, core team wapo wanajibu haya maswali. Kwa hiyo utajibiwa na majibu yatatoka kwenye chanzo ambacho ni sahihi, chanzo ambacho ni halisi cha mradi wetu.
Wow.
Kwa hiyo sehemu mbili, customer portal au kwenye chat. Tuna sehemu ya chat mpaka ndugu yetu Kokalisi pia mwanzilishi wa huu mradi anaona hayo ambayo tunaandika kwenye chat.
Wow. Mimi nikushukuru sana kwa namna ambavyo naendelea kujitoa kwa ajili ya Watanzania na Wanaafrika Mashariki. Maswali yako mengi, lakini kwa kumalizia kabisa hapa, kila mmoja ambaye ameweza kujiunga na mradi wa Pi na hususan katika kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye open mainnet, maanake uzinduzi halisi wa matumizi ya Pi Network kuanza kutumika rasmi. Bila shaka kila mmoja kwenye simu ulialika watu wawili, watatu, watano, 20, 10. Wako watu ambao kabisa walianza mradi wakamaini maybe kwa muda wa siku kadhaa ama mwezi miwili mitatu, akakata tamaa na unaona kabisa ametelekeza mradi, na kila unapofanya jitihada za kumrudisha hazizai matunda. Mtu huyu atanufaikaje? Kwa sababu ninachofahamu mara baada ya uzinduzi wa mradi kila mmoja atachanganyikiwa huku aliko. Aliye na Pi, asiye na Pi ataijua taarifa kwamba Pi ni nini kwenye ulimwengu. Sasa mtu yule ambaye tayari alikwisha kuianza safari ya Pi kwa sababu ambazo pengine zilikuwa nje ya uwezo wake, aidha kwa kuamua ama kwa bahati mbaya hakuendelea na mradi, mtu huyu atanufaika au ndo mwisho?
Asante sana ndugu yangu mwandishi wa Wave TV. Ninachokisema kwamba kama kuna mtu alijisajili kwenye project yetu ya Pi na hakukamilisha zile taratibu nyingi tu, tunachomuomba sasa hivi arudi kwenye game. Huu mradi nimeshazungumza mara nyingi tu kwamba hii ni nafasi ya kipekee kwenye cryptocurrency. Kuna uwezekano mkubwa kusije mradi unaofanana na Pi Network, au sisi hatutaweza kuushuhudia kuuona tena. Kwa hiyo ni nafasi pekee. Wewe ambaye ulifungua, cha muhimu tu uhakikishe namba uliyofungulia, namba uliyoifanyia verification, pamoja na Facebook ambayo umefanyia verification, pamoja na password. Kama unavyo hivi vitu, ingia Play Store, download, rudisha akaunti yako, waone walimu, tafuta wataalamu. Uzuri mradi wetu wa Pi Network sasa hivi tuna viongozi Tanzania nzima. Tuna viongozi Tanzania nzima wapo, wataalamu wapo kila mkoa. Tafuta kiongozi akusaidie. Kama uko Dar es Salaam nitafute, nitakusaidia. Huyu ambaye hajakamilisha chochote kwenye akaunti yake na aliacha kwenye hatua za mwanzo tu. Huyu ambaye mwingine alifanya na akafanya mpaka KYC, akafanya verification, akatengeneza mainnet checklist yake imekamilika, ulivyoongezwa muda wa grace period labda mwezi wa 12 akaamua kuiacha akafuta.
Na akafuta account.
Sio kufuta ile delete, alifuta, ali uninstall ile app.
Yeah.
Huyu anaweza akarudi, lakini kama umedelete kabisa huwezi ukarudi. Lakini ninachotaka kuambia kwamba huu mradi ni mradi wa uhakika, ni mradi wa kimkakati wa ulimwengu kwenda kutoa matatizo ambayo yameigubika dunia kwenye sekta ya fedha. Watu wanatakiwa wawe na uhuru wa fedha, kusiwe na mtu yeyote katikati ambaye anakuja kuingilia katika miamala, kwenye kumiliki. Wewe unao uwezo, unao ruhusa kwenye cryptocurrency kupitia Pi Network kusafiri popote duniani, na thamani ya pesa ambayo ipo Tanzania, ukienda Japani sawa, ukienda France sawa, ukienda China sawa. Tunahitaji uhuru wa kifedha tunapokwenda Blockchain, teknolojia hii kupitia tasnia hii ya kifedha, watu wengi watakwenda kufaidika na fedha.
Wow.
Kutakuwa tena hakuna tena ukiritimba. Kwa hiyo kama akaunti yako wewe ulifungua ukaishia njiani, rudi kwenye game, bado muda unakuruhusu kurudi.
Yeah. Okay. Wakati tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, niulize kwa niaba ya watazamaji wa Wave TV Tanzania. Of course maswali yangu yote yanawakilisha wao. Kuna mtu ambaye amejaribu mara nyingi sana kufanya KYC na imemkatalia. Pengine tupe sababu kadhaa ili mtu aweze kujitathmini na kujitazama kwamba kwa nini KYC yangu inagoma? Ni nini ambacho pengine kinasababisha, kati ya visababishi vinavyokwamisha watu wengi sana kufanikiwa ama kufanikisha zoezi la KYC, na pengine nini hatua za ambazo anapaswa kuchukua ili kutatua swala hili?
Kwenye swala la KYC ni swala ambalo ni nyeti sana, kwa sababu KYC ni hatua ya mwisho kabisa kwenye mradi wetu huu ambayo itakupa uhalali wa wewe kwenda kuzitumia sarafu za Pi pindi huu mradi unazinduliwa. Kwa hiyo ni nini cha kutia maanani, ni nini ambacho unatakiwa uwe makini nacho wakati wa kwenda kufanya KYC? Kwanza, simu yako iwe na uwezo. Simu nyingi hazina uwezo. Mtu unakuta ana simu ina ramu 2 au 4, simu kamera yenyewe haina uwezo wa kupiga picha. Kwa hiyo kitu cha kwanza, simu yako iwe na uwezo wa kupiga picha,
Oh. Maanake simu hiyo kubwa kubwa kidogo.
iwe kubwa angalau at least angalau ramu 4, ramu 8, GB 128, 256 ambazo zina uwezo wa kuchukua vitu vingi, na hata ukaja ukaingiza vitu vingine vinavyohusiana na masuala ya mradi wetu wa Pi, basi visiweze kuathiri.
Okay.
Hilo la kwanza la simu. La pili, kitambulisho ID. Kama nilivyowaambia, huu mradi ni wa kimataifa, ni mradi wa ulimwengu. Hawawezi wakakukabidhi wewe mamilioni ya pesa unayamiliki bila ya kukutambua. Kwa maana hiyo, kuna suala la kitambulisho, identification, ID ya nchi ulipo. Kwa hiyo hii ID, nini kinachohitajika? Kwanza, majina yako yaonekane vizuri. Majina uliyosajili kwenye akaunti yako ya Pi Network ndiyo majina ambayo yanahitajika yaonekane kwenye ID yako. Majina yaonekane, lakini sio majina tu, sura yako ionekane kwa uwazi kabisa. Kwa maana hiyo, sura yako ambayo utapiga selfie wakati unafanya hii KYC, hiyo sura ndiyo hiyo hiyo ambayo ionekane wapi? Kwenye ID. Kwa hiyo haya ndiyo masuala ya msingi ya kuzingatia: simu, uwezo wa simu pamoja na kitambulisho ID, majina yaonekane na sura yako ionekane, na kiwe ni kitambulisho halali ambacho kinatambulika katika nchi husika.
Wow.
Kwa Tanzania, vitambulisho ambavyo tumeruhusiwa ni passport ya kusafiria, driving license ambayo hiki ni kitambulisho cha wale ambao wanaendesha magari, vyombo vya moto. Na kitambulisho kingine ni kitambulisho cha kura. Hivyo ndio vitambulisho ambavyo vinakubalika kwenye KYC katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nchi nyingine nao pia wana vitambulisho vyao. Uwe na kwetu ni passport, driving license, kitambulisho cha kura. Hivyo ndio vitambulisho ambavyo ukivitumia basi unaweza ukapass kwenye KYC.
NIDA. Na kitambulisho cha NIDA kwa maana
Tena ni kitambulisho, sorry, nimesahau, nimepitiwa.
ambacho ndio cha kwanza kabisa chenye nguvu
Asante sana ndugu yangu wa Wave TV. Kitambulisho cha NIDA, tena NIDA ndio kitambulisho ambacho kinatumika sana.
kikuu.
Watu wengi wamepitisha KYC zao kwa kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo vitambulisho ni vinne: passport, kitambulisho cha NIDA, driving license, kitambulisho cha kura ambacho mwanzoni watu walikuwa wanatumia hawatumii, lakini juzi juzi tulikuja tukaruhusiwa rasmi. Kwa hiyo vitambulisho Tanzania ni vinne vinatumika, kimojawapo unaruhusiwa kutumia.
Wow.
Hakikisha kimetoka serikalini, ni halali, kina majina yanaonekana pamoja na sura yako inaonekana vizuri.
Yeah. Kifupi na vitambulisho ni vile ambavyo vina wakati na mchakato wake uliweka, ulipigwa picha ukaweka fingerprint, Manake kwenye seva kule ziko taarifa zako muhimu zinazo kuidentify kwamba wewe ndiye mmiliki halisi wa hicho kitambulisho, sio kitambulisho cha shule wala cha chuo, hivyo havina. Sina hakika kama nilisema hili swali la mwisho, lakini swali langu la mwisho kabisa, kuna mtu amechanganya majina wakati wa kufanya KYC, imemletea shida. Kuna solution hapa, kuna utatuzi wa namna ya kufanya, pengine ikiwa majina amepishana na ameshatumiwa mwaliko, afanye nini mwanzo kabla hajaanza kuchanganya mambo, hatimaye ikampelekea kwenye hatima ambayo huenda ikawa ni mbaya?
Asante sana kwa swali tena, umeuliza swali zuri sana, kwa sababu unaweza ukasema unasubiri open network utakwenda kufaidika na huu mradi wetu, lakini ikafika mwisho usifaidike na huu mradi kwa sababu ya kutumia majina tofauti. Ndugu zangu watazamaji wa Wave TV, kama unanisikia, naomba hili liwekee umakini wa hali ya juu. Kabla hujafikia KYC na kama ulishafanya KYC, wamekuweka under review, wamekuambia kwamba usubiri, tunaangalia taarifa zako. Ni hivi, kama majina yako yametofautiana kwa herufi au kwa lugha nyingine spelling, herufi moja au spelling moja mpaka mbili. Kwa mfano umeandika Ali, ile Ali badala ya kuweka I mwishoni ukaandika Y, hapo unaweza ukaapili, ukakata rufaa na ukabadilisha hilo jina. Lakini jina lako kwenye usajili umeandika Ali Abdalla, alafu ukaja kwenye KYC ikawa ipo Ali Jumanne. Hayo ni majina mawili tofauti. Na kama umekata rufaa, unasubiri rufaa yako irudi uende kupata akaunti yako, mimi ninachokuambia, ushauri wa bure, futa hiyo akaunti kabla mradi haujasimamishwa kusajili, sajili akaunti mpya. Kwa hiyo huu mfumo unaruhusu kama ni spelling, herufi tena mbili mwisho, kama namba ya simu umekosea herufi mbili tu, sio zaidi ya hapo, unaruhusiwa kubadilisha. Badala wewe labda kuandika 0755 ukaandika 0715, unaruhusiwa kubadilisha zile namba mbili zilizokuwa tofauti, sio zaidi ya hapo. Kwenye majina na hapo jina liwe limetofautiana kwa herufi mbili, unaweza ukabadilisha, sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo kama haya matukio unayo, nenda kwa wataalamu wa delete hiyo akaunti, sajili akaunti mpya kwa kutumia namba mpya ya simu, kwa kutumia email mpya, kwa kutumia Facebook mpya kama zilitumika kwenye akaunti ya awali. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka hapo.
Wow, nilisema ni swala la mwisho na niliahidi hivyo, nisimamie hapo. Nikushukuru sana kwa maelezo mazuri. Bila shaka Watanzania na hata wana Afrika Mashariki watakuwa wamepokea vyema mtazamo na ushauri ambao umeutoa. Mimi nikushukuru sana, nikutakia wakati mzuri. Hii ni Wave TV Tanzania. Jina langu ni Alexander Mukwi. Kesho pia ni siku. Alamsiki. Bye bye.
Asante sana.